Mtume sallallahu alayhi wa alihi anawataja wafalme wa dunia na akhira, anasema muluku dunia wal akhira alfuqarau radun, wafalme wa dunia na akhira ni masikini waliomridhia Mungu na Mungu akawaridhia. Masikini tunaowaona hawana chochote, hawana lolote katika dunia, hawana kauli mbele ya watu wenye nacho. Hawa ndio wafalme wa dunia, hawa ndio wafalme wa dunia na akhira. Na ndiyo sababu akasema alfaqru fakhri wa bihi aftakhir, kwamba umaskini, ufakiri ni fahari yangu na kwayo najifaharisha nayo. Najifaharisha kuwa maskini, najifaharisha kuwa miongoni mwa mafukara. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sisi tunapojikuta kuwa ni watu tusiokuwa na chochote, ni maskini, twajidharau, twajiona hatuna nafasi yoyote katika dunia, hatuna nafasi katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhana. Sivyo, hii ni tofauti kabisa. Mtume anajifaharisha na umaskini wake, anajifaharisha na ufukara wake aliyokuwa nao. Hivyo ndugu zangu, nyie ni wafalme, nyie ni wafalme wa dunia na ni wafalme wa akhira, lakini kwa sharti moja, muwe mmemuridhia Mungu na Mungu awaridhia. Umaskini wenu usiwapeleke katika kufuru, umaskini wenu usiwapeleke katika shirki, umaskini wenu usiwapeleke katika mambo ambayo Mungu hayataki. Basi nyie mkifanya hayo mtakuwa ni miongoni mwa wafalme wa dunia na akhira. Walhamdulillahi rabbil alamin.